Job, tuambie kama wachezaji mmejipanga vipi kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Sawa, asante sana. Nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Huko
Job, mmekuwa kipaumbele kuelekea katika mchezo huu ukilinganisha na performance mlioonyesha kwenye michezo yote ambayo mmeshiriki. Inawaongezea pressure, inaongezea ugumu
Kwa upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita.
Asante Dickson Job. Swali la pili kwake, tafadhali sogea.
Naitwa James David. Job, ushindi wa goli 5-1 kwenye raundi ya kwanza NBC dhidi ya Simba. Kwenu nyinyi kama wachezaji inakuwa ni kama pressure, inakuwa na maana kama deni la kuonyesha mashabiki pale ambapo mmeishia kuendeleza, ama kwenu nyinyi unahisi inaweka vipi kama nyinyi wachezaji? Ni pressure kwenu ama sio pressure?
Kwa upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.
Swali la tatu kwake Dickson Job.
Mimi naitwa Ayubu kutoka Swamini. Swali langu kwa Jobu, mara nyingi tumeona Young African wamekuwa wakitoa mechi zao zile ambazo wanakuwa wenyeji kwa wachezaji, Pacome Day, Aziz Day, na zote zimekuwa na impact. Lakini safari hii kuelekea kwenye dabi, mechi hii imekabidhiwa kwa wazee. Bila shaka wamewatembelea au wamewapa maneno mawili matatu, na kama wamewapa maneno mawili matatu ni yapi? Lakini pia ni namna gani ambavyo wameenda kuwaenzi na kuwapa nguvu hao wazee ambao wamepewa nafasi kwenye hii mechi?
Wazee wamewatembelea.
Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima, kwa sababu ni watu ambao wameipambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
Swali la nne kwake Dickson Job.
Mechi mnakwenda kukutana na Simba ambayo matokeo ya mwisho imetoka na mazoezi. Kwa upande wenu kama wachezaji, mnawapa matumaini kiasi gani katika kukabili mchezo huo?
Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.
Asante sana. Na swali la ziada? Kama hakuna basi nikushukuru sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Asante sana.